Shika hivi na nini, ndo akazidisha uadui na mimi sasa. Yani ndo akazidisha uadui. Hey, yani mimi nakwambia hata nikiwa na shida nyumbani sisemi, napitia mdogo wangu. Namwambia mdogo wangu, nenda kadanganye kwamba wewe una shida ya hela kiasi fulani. Yule mdogo wangu anaenda kudanganya yeye, ndo anakuja ananipa mimi. Kwa hiyo nilikuwa napata vitu kupitia Sijui binti, niko kwenye siku zangu pedi, sijui niombe hela ya pedi.
Mdogo wangu.
Mpaka nipitie yule mdogo wangu yule. Ambia kadanganye unaomba hela moja mbili tatu. Umeona? Kwa mimi ndo maisha yangu yalikuwa hayo. Nina shida ya muhimu kabisa ambayo inahitaji hela. Ukiwa kama binti unasikia kujistiri na nini, natumia yule mdogo wangu. Sio kwamba yani baba ndo yani ndo nikawa mbali naye kabisa, ndo akaa yani alipoanza kuniambia upumbavu, anataka sijui alale na mimi, ananifuata chumbani yani hapana. Umeona? Ameweza kunisumbua ni muda mrefu. Akiona watu wote wapo nyumbani anarudi. Anaanza kuniita, anakuja mle chumbani anaingia tu. Alikuwa na target siku mara anasemaje, ananitaja mimi nimpelekee maji ya kuoga bafuni.
Mke wake hayupo.
Yupo. Sasa akiona amekosa gia yoyote pale, ninapopeleka vile maji bafuni, ananifuata kule kule. Umeona? Ananifuata ananiambia, "Hey, kwa vipi ile issue nakwambia na nini na nini?" Mimi narudi haraka sasa, nakimbia narudi, mama akinikuta kule itakuwa shida. Umeona? Na mama sikuwahi kumwambia kwa sababu mama naye mwenyewe alikuwa adui yangu. Namwambia nani?
Unaona.
Yaani nimetembea na hiyo na huo uchungu. Sisemi kwamba baba anataka lale na mimi. Simwambii mama, simwambii kwa sababu mama ni mwenyewe ni adui. Nasema nikimwambia ndo atanichinja kabisa. Kama tu ukifanya kosa kubwa unapigwa nusu, yani mpaka aone damu ndo alizike kweli, ukimwambia usi atanimaliza. Umeona? Haya. Habari za kwamba mimi sijui kipindi navunja ungo napo sikumwambia mtu yoyote wala mama sikumwambia. Sikuwa na urafiki naye wa kusema nimwambie. Nilijua mimi ni kosa. Nikimwambia sasa sasa hivi nimeanza kubleed atanipiga. Umeona? Ila siku moja akaja kuona bleed kwenye nguo zangu, akaniita mama. Ila siku moja sasa mama ndo akawa ameona ile bleed, damu ya bleed kwenye nguo yangu. Ndo akaniita. Akaniambia njoo hapa. Wewe ushaanza kuona siku? Nikamwambia a a. Nikasema kimamua nasema Mungu wangu leo napigwa. Mimi najua ni kosa. Akaniambia njoo hapa, hii nini? Nini? Nikamwambia mimi sijui. Akaambia kwa hiyo hapa ni ya nani? Ya mdogo wako, si ndio? Anamtaja mdogo wangu ambaye sasa bado ni mdogo. Kwa hiyo hapa hii damu ni ya mdogo wako, si ndio? Hii si nguo yako yalivaa unavalianaga na nani hapa? Nikasema hamna. Kwa hiyo ushableed? Nikasema hamna. Nikadanganya mimi niliumia tu huku hivi. Yaani nilijigonga tu nikaa nimeumia damu ikatoka. Nikamdanganya hivyo. Akasema haya, endelea kunificha. Kwa sababu mtu hata ukimwambia hana upendo, akusema eti yani kama sijasahau. Sasa ni kama ashaye kuninunulia pedi hata siku moja, kunipa hela eti kanunue pedi. Kwa hiyo nikaa naishi hivyo hivyo tu kwa Mungu ali. Kwa hiyo ndio hivyo kwa kifupi, yani story yangu ni ndefu sana. Nikisema nianze kueleza moja baada ya jingine hapa, itachukua muda mrefu sana.
Pole sana.
Kwa hiyo yani mambo mengi sana nimepitia mimi, yani mengi sana. Mambo hapa nakatisha tu. Umeona?
Pole kutoka hapo mpaka hapo ulipofikia, pole sana. Kweli Mungu amekutoa
Asante. Ni mengi sana, kwa hiyo siwezi kueleza yote, ni mengi.
Sana. Ni ngumu sana kukubali babako mzazi hataki kufanya na wewe kitu kama hicho. Ni ngumu sana kuipokea. Wewe ni mtoto wa kike, hakuna anayekusapoti. Pole sana, ni mpaka hapo ulipofikia, pole sana. Sasa yani kuanzia hapo kokote ulikotokea, ilikuwaje maisha yako mpaka ukaja kukutana na Yesu, na ilikuwaje akabadilika, na imekuwaje mpaka uwe na furaha hivi? Kwa sababu kwa hayo uliyopitia utakuwa usiwe hivyo hivyo. Imekuwaje?
Mimi tuanze kwanza na habari ya furaha, sawa? Hii furaha mimi sikuwa nayo kabla. Hapo kabla sikuwa na furaha kabisa. Hey, mimi nilikuwa ni mtu wa uchungu, visasi. Yaani mimi ni hivi, kila mtu mbele yangu anayekatiza ni mbaya. Yaani nilikuwa nina visasi hatari. Yaani mpaka chuo cha nikiwa chuo cha ualimu, nilikuwa bado mimi ni mtu wa visasi. Sio kwamba furaha mimi nilikuwa nayo toka zamani. Ah ah. Nakwambia hivi, wanasaikolojia watu walishindwa. Mpaka mimi nakumbuka nikiwa chuo cha ualimu, kuna watu waga ni wanasaikolojia tu automatically wanakuta alisomeaga hiyo kozi labda sasa mkuu principal wa chuo. Principal wa chuo kabisa ni mkuu wa chuo. Aliniita ofisini kwake. Sijai kumsimulia story yangu ya maisha, sijai kumwambia chochote. Aliniita ofisini. Nikashangaa tu, akaniambia kuwa na amani. Na kuitwa na principal ilikuwa sio jambo la kawaida. Maana principal alikuwa haonekani onekani hivyo. Nikashangaa unaitwa ngazi 20 na principal. Kashangaa nilifanya kosa gani mimi la kuitwa na principal? Nikaanza kutetemeka, nimefanya kosa gani? Nikaenda hiyo siku akaniambia kaa hapo, vumilia, relax, usiwe na pressure. Principal akaanza kuniambia. Akaanza kuniambia, inaonekana huyo principal ni mwanasaikolojia, tulikuwa alisomeaga mambo ya saikolojia. Akaanza kunicounsel, basi nakuona kabisa hauko sawa wewe. Akaniambia ni wewe ni mwanafunzi mmoja ambaye una akili sana darasani, lakini Kuna vitu vinakuasili ulivyopitia. Nikamwambia principal, mimi sijawahi kuambia kitu chochote kutokana na maisha yangu. Akasema nimekuona tena wewe hauko sawa kabisa kisaikolojia wewe. Alicancel cancel na wewe. Akaniambia maisha ni yani ananicancel vile kabisa wapi? Wana natafutiwa mpaka watu makansela wale wanakuja wananicancel, wananishauri moja mbili tatu, hakuna aliyeweza. Yaani kadri wanavyonifanyia psychology ndio kama vile wanazidisha sasa mahasira ndani. Sikuwa na furaha mimi. Eti nilikuwa na furaha. Ha, yani nilikuwa ni mtu yani nimenuna masaa yote, yani ni hasira hasira, yani ni hasira. Mtu anaweza akaniambia kitu nikamtukana tusi la nguoni. Umeona? Alafu mimi nikajuaga kabisa wamama wa kambo wote ni wabaya. Ndio nilikuwaga najua hivyo mimi. Nikasema kumbe mama wa kambo ni wabaya wote. Sikujuaga kumbe kuna wazuri. Alafu mimi yani nimetembea na ile hali yani ya kuchukia watu ni muda mrefu tu. Sikuwaga na furaha kabisa mimi. Eti nacheka hivi kote nacheka. Ila mwanasaikolojia huyo tu mmoja ambaye ni Yesu Kristo ndo aliyenifanya psychology ya kweli. Wengine wote walishindwa, wanasaikolojia wa kawaida, hakuna aliye ni psychology mimi akaweza. Hayupo. Mimi zamani eti kwanza mimi nilikuwa hata kupiga ngumi kwangu ilikuwa jambo la kawaida kabisa. Ni naweza nikapata hasira basi nikupige tofali la uso. Mimi babangu niliwaza mpaka nikamchome kisu kabisa. Nilikuwa nataka nimvizie siku moja nimchome kisu. Kwa sababu nilikuwa na furaha. Furaha mimi nimeipata hivi karibuni, sio kama nilikuwa nayo. Yaani nilikuwa nina uchungu wa kuua hata mtu. Yaani nichome hata kisu mtu, yaani mimi tu niliziki. Baba nilikuwa natamani afe, sikufichi. Nilikuwa nasali Mungu muue, sitaki kumuona. Alafu Mungu wasalimu wa ajabu. Mungu sio binadamu. Mungu sio Asmani. Ah. Baba mpaka aliwahi kupata ajali ya gari. Wengine wakafa, yeye akapona. Umeona sasa? Umeona? Aliruka kabisa kwenye nini ya basi ile dirisha.
Dirisha.
Akaja nyumbani pale anakandwa na mama tayari mtu mzima. Nikawaza Mungu na usingemchukua kule kwenye ajali. Namuomba Mungu jamani, muue baba yangu. Muue. Sasa sikusema muue mama. Maana baba alivyokuja akaanza kuniambia mambo ya kulala na mimi. Yaani ndio uchungu ulizidi mara 40 yake ya mama. Mama ilibaki namchukia tu nikimwona namwazia mambo mabaya. Nasema ili nao sijui siku moja nimwagie hata maji ya moto. Nilikuwa na mawazo mabaya moyoni. Ila sasa baba ndo alikuja akamaliza kila kitu baada ya kuanza kuniambia alai na mimi. Ananifuata tu anaanza kunishikashika hivi jima, mara anakufuata mtu umesinzia ghafla unashikwa hivi. Unashikwa hadi huko.
Mama yangu.
Alafu yeye hapo ndo alinifanya nikamchukia, ikawa ile chuki nilikuwa namchukia mama. Baba ndo alikuja yani akavunja rekodi. Mama nilikuwa na wazo tu nimwagie maji ya moto siku moja afu nitoroke. Alafu baba alinipigaga marufuku kuwa naenda kwa wajomba kule. Alidai walimtoza hela kubwa kunichukua, kwa hiyo wanikome, yani wasinizoee. Wale wa haya sasa kule. Kwa nikasema mawasiliano na wajomba wala na dada yangu yule. Japokuwa dada yangu alikuwa anakuja kunisalimia zamani. Anaondoka hivi. Lakini kunafikia hatua kabisa baba kama nipiga marufuku mazoea na wale. Sasa nikaa nawaza hata nikitoroka naenda wapi? Nilikuwa nawaza nimchome maji ya moto mama. Nimwagie hata maji, yani kwa nina hasira naye nikimuona nataka nimwagie maji ya moto mimi nitoroke, nimuue nitoroke. Baba nimvizame lala hata watu hawapo nichome kisu niondoke. Lakini baadaye kwa hiyo sasa sio kwamba eti nilikuwa na furaha, nilikuwa nina uchungu, yani ni hatari, uchungu kabisa. Mimi nilikuwa nina uchungu hatari. Mtu yote yani akiwa akiniambia tu kitu kidogo, nimesha panic. Naweza nikamtukana tusi la nguoni ambalo hata kasa. Mpaka toka wewe mbona ukiamua tu kidogo unakuwa mkali. Umeona? Yaani ngoja nina uchungu kwa furaha mimi nimekuja kuipata. Baada ya mwanasaikolojia Yesu nakwambia Yesu ndiye aliyenifanyaje? Aliyenifanya mimi niwe na furaha. Umeona? Hapo awali nikuweke tu sawa hilo jambo la furaha mimi nimelipata hivi karibuni. Nilikuwa yani kama ni basi ni Mungu tu atutoa mbali. Umeona?
Ulikutana wapi na huyu Yesu? Nani alikwambia habari hizo za huyu Yesu? Uliponaje ukawaje mpaka ikawa hivyo? Maana kwanza sio rahisi.
Mimi habari za kwanza kusali, kuna sehemu kwenye hapo nilikuwa nimeolewa mara ya kwanza. Maana mimi niliolewa mara ya kwanza. Ndoa ikanishinda. Kwa sababu ule uchungu niliokuwa nao unaweza ukakaa na ndoa kweli ule uchungu. Hata wewe nikuulize tu kwa haraka haraka.
Kwa hali hiyo hapana.
Mwanaume gani wa kukuvumilia?
Kwanza wewe mwenyewe huwezi kumpenda mwanaume, huwezi kuonyesha upendo kwa mwanaume.
Umeona?
Kwa yale matukio ambayo umekutana nayo.
Umeona? Kwa mimi ndoa ya kwanza niliachika ndoa ya kwanza. Niliolewa mara ya kwanza, nikazaa mtoto mmoja. Kwa baadaye nikanishinda kwanza tu hata hivyo kuolewa tu ilikuwa ni neema na kuzaa tu hivyo.
Neema.
Mimi nilikuwa naona wanaume wote sijui wakoje wakoje.
Yaani mimi kwanza mahusiano mimi nilikuwa hata sina mawazo nayo sawa. Sema sasa nilivyokuwa chuo nini vile marafiki zangu wananiambia sasa utakati hivyo na nini vile kundilika nini na nini na nini, nikajikuta mimi naingia kwenye mahusiano sawa. Ila mimi niliingia kwenye mahusiano tu kwa sababu naona marafiki zangu wanaenda ananunuliwa simu ni kubwa nini afu mimi nikiangalia baba hata hela ya kusema anipe ya kununua simu hawezi akanipa. Nikamkubaliki mwanaume mmoja akanipaga touch, nakumbuka zile Huawei za zamani nyeupe. Sasa mimi simpendi. Yaani nimempenda tu kwa sababu amenipa simu. Umeona? Sio kwamba eti nampenda. Nampenda kwa sababu amenipa simu kubwa alafu mimi sijai kutumia simu kubwa, nikasema ngoja tu niende naye nimzuge hivyo hivyo. Kweli nikaa nimeenda naye hivyo kabla sijaokoka sasa hapo. Nimeenda naye akaja akanipa mimba. Huyo mwanaume ambaye nilikwambia nilikuwa nakubali tu kwa sababu yani nipate vitu. Kwa sababu mtu wa kunisaidia sina. Baba mwenyewe umwambie hela za ovyo ovyo eti za matumizi akupe. Yeye anatoa tu ada basi, ndio utajua mwenyewe. Umeona? Mama ndo kabisa, yani hata usimshirikishe, umeona? Sasa ndo nikawa mimi naingia kwenye mahusiano, naona wenzangu wanapewa hela. Wanaishi maisha mazuri, wana simu zao nzuri. Mi baba hajaninunulia hata simu. Nikitaka kuongea na baba mpaka nikazime simu kwa jirani yangu. Nikasema kwa rafiki yangu nikasema hapa na mimi nianze tu mahusiano. Kwa hiyo yule kaka nilianza naye mahusiano sio kwamba eti mimi nilikuwa nampenda. Ah, wala nilikuwa sina hisia na mwanaume. Si au mambo ya mwanaume mimi sipendi. Yaani nawashangaa na wanawake wenzangu, wasichana wenzangu wanakuwa na wanaume zaidi hata wawili. Nashangaa nawezaje, mbona wanaume mimi si yaani sina hisia kabisa za mapenzi mimi. Huyo kaka sasa kila siku nikaa namchenga namchenga, siku moja akanilazimisha tukakutana. Tumekutana tu hivi mimba. Yaani nilimchukia. Yaani tulivyokutana tu vile. Yaani hasira zikarudi tena. Nikablock namba, nikafuta namba bila sababu, futa kila kitu tulivyokutana tu. Yaani ile tumekutana naye tu hasira ndo zikamrudia tena, yaani nikamchukia ghafla huyo kaka. Nikasema kwa mahusiano ndio hivi. Ndio nini sasa? Kumbe nina mimba alafu. Hakuna mtu nimekaa na mimba mpaka inafikisha miezi mingapi? Inaelekea miezi 3 sasa. Nikashangaa mbona sioni siku zangu? Mbona sioni siku zangu? Kumbe nina mimba. Nikaja kwenda hospitali wakaniambia una ujauzito tena unaelekea wiki sijui ya ngapi waliniambia. Wiki ya ngapi? Yani miezi inaelekea 3 kabisa. Nikasema mimba? Yaani mimi nizae na mwanaume alafu jamaa lenyewe mimi la nini? Nikaenda kutoa mimba. Nakumbuka tena nilitolewa kabisa hospitali. Nilipa hela nikatolewa hiyo mimba. Alinitolea kabisa na vyuma hivi. Na namuona kabisa mtoto anatoka hivi. Ilikuwa yani nina uchungu sasa ni mara nyingi ndio limenipa na mimba nizae mimi huyu na mwanaume mimi. Nikaenda kuichomoa ile mimba makusudi yani ikatoa kabisa yani nani. Daktari ananiambia uko una uhuru utaanza toa tu. Mimi yani niko ushakuwa ngangari naweza hata kuua. Wewe toa tu. Mimi hata mtu angenipa kipindi hicho hata hela nikaue nikamuue hata ananiambia kaue babako nilikuwa naenda kumuua au mama. Anipe hata hela nikammalize. Nilikuwa naenda kuweka hata sumu. Kabisa. Sikufichi. Nikatoa mimi akanitolea vyuma kabisa hivi naona anavuta hivi. Fa, mtoto akatoka akaenda kumtupa. Alafu nikasimama yani huru kabisa nikaondoka. Yule daktari akawa ananishangaa wewe. Wewe unaweza kutoa mimba anakuwa hoi. Wewe yani mimi sikuwa hoi. Na yani nikatembea vizuri kabisa umeona.
Uchungu.
Yani siumiwa nini? Nikaa huru. Sasa baadaye ndo nikaja tena kupata huyu mwanaume ambaye ndo huyu. Huyu sasa ambaye nilizaa naye nini? Mtoto wa kwanza ndio ikanishinda. Umeona? Eh. Yeye naye alikaa yani yeye hakuweza kulima tuko tukaanza kuishi, baadaye nikabeba mimba na huyo mtoto. Sasa kuja kukubali kuanza kusali. Hapo sasa nilipokuwa naishi na huyo mwanaume wangu, ninapokuambia nilimzaa mtoto wangu yule wa kwanza. Umeona?
Na watoto wangapi mpaka sasa?
Sasa hivi nina watoto watatu. Sasa yule wa kwanza sasa yule ambaye nakwambia ndio ndoa ya kwanza. Tulipokuwa tunaishi kulikuwa na mdada mwingine. Yeye alikuwa anasali kwa warokole. Eh, alikuwa ana mimba, ana nini? Sasa wanavyo alivyokuwa wanamjali, wanakuja kumuombea maombi, mara mimba sijui imefanyaje, wanakuja wanamuombea mpaka alipojifungua, wanakuja wanaona mtoto, wanampa zawadi na nini, wanakuja masauti kufanya na hizo jumuiya pale kwake. Nikasema hii kumbe walokole waga wana upendo hivi. Sasa kwa navutiwa, lakini sijakubali bado kwenda kusali bado. Sasa siku moja akaja mwinjilisti wao sasa. Mmoja hivi sijui ndio mwinjilisti alikuwa kiongozi wa kanisa lao, akaja na yeye pale. Ndio akawa ameniona kama wewe dada, na wewe mbona hujagi na rafiki yako kanisani? Nikasema mimi kusali kwa kweli. Zamani uniambia mimi habari za Yesu. Eti nikasali. Nikasema kusali kwa kweli mtanisamee siwezi. Akaa anarudi anakuja siku ya kwanza anakuja ya pili anaanza kuniambia moja mbili tatu Yesu ana nini na nini. Nikasema ngoja siku moja niende mimi nikafanyaje? Nione kweli. Kweli nikaa ndo nimeenda kanisani sasa. Ndio nikaa nimeongoza sala ya toba nini na nini. Nimeongoza sala ya toba. Nimesalisali hapo. Na baadaye siku moja mchungaji akaja akasema kwamba Kuna watu humo washatoa mimba. Kama walijua ushawahi kutoa mimba yoyote ile, pita mbele. Na mimi kweli nikapita.
Kwa jasiri.
Nikapita. Tena hiyo siku mchungaji hakuchanganya dhambi. Si wachungaji waga wanakuwa wanachanganya dhambi nyingi nyingi. Kwamba kuna mtu ameshatoa mimba, kuna mtu amesha amezini, kuna mtu humo sijui amefanyaje, kuna mtu humo amesengenya nini, mnapita wengi wengi. Kwa hiyo mtu kukujua kwamba uko kundi gani la dhambi sio rahisi. Sasa sisi hiyo siku kabisa alitaja dhambi moja. Hakuchanganya dhambi, alisema kabisa na leo naombea watu waliotoa mimba tu. Yaani leo ni special kwa watu waliotoa mimba tu. Kwa hiyo mpaka afu kanisa kubwa watu wengi. Kwa hiyo mpaka unapita kule mbele kila mtu anajua ulitoa mimba. Umeona? Ila hiyo mimba sasa ikawa inanihukumu. Huyo mtoto japokuwa nilikuwa ni simjui Mungu, lakini nilivyotoa mimba hukumu ilianza ndani ya nani?
Ya nafsi yako.
Inanihukumu kwamba uliua mtoa mimba nini na nini. Sije Mungu alikuwa na kusudi na mimi tu sijui. Nilikuwa na hukumu ndani yangu kwamba umeua. Kama sauti ya mtoto inanirudia hivi, umeua, umeua. Kwa hiyo siku mchungaji alivyoita, sikujalisha hajachanganya dhambi. Nikapita pote mbali walo naliwe. Nikapita mbele. Kweli akatuombea toba pale, akasema kwanza leo mmesamehewa, msijihukumu tena na nini. Na mimi kweli nikasema nimesamehewa, sitajihukumu tena. Ndio safari yangu ikaanzia hapo ya kusali. Lakini sasa sikuingia deep kivile. Yaani mimi nikaa tu naenda kanisani kama desturi, Jumapili kila siku kama desturi. Nilifanya tu kanisani kama desturi, nilikuwa sijafunguka vizuri. Lakini mpaka nakuja kanisani, nakuja hapa Dodoma sasa hapo.
Hapo wakati huo ulikuwa wapi? Uliokokea ukiwa wapi?
Wakati huo nimeokoka, nilikuwa Kasulu.
Kasulu ipo Kigoma?
Eh.
Oh, okay.
Haya, umeona sasa. Sasa nilipokuja Dodoma ndo nikakutana na kanisa la Utimilifu wa Kristo. Katika kanisa la Utimilifu wa Kristo ndo nimeanza kujua sasa wokovu ni nini sasa hapo. Umeona sasa. Sawa, la kwanza niongoza sala ya toba sawa. Ila sasa kukulia wokovu ule. Si unajua kumbe ukishaongozwa sala ya toba, nataka sasa uanze darasa la kukulia wokovu, namna ya kutunza wokovu wako, namna ya kupata wokovu kamilifu, umeona? Nimejulia kanisa lina la Utimilifu wa Kristo kwa mchungaji Kaberege. Ndio nimeanza kujua sasa nini maana kusimama imara sasa hapo ndio nimeanza kusimama imara na wokovu wangu. Yaani namna ya kuvunja maagano, mizimu, sijui mnakataa malo ya mizimu, nimevijulia hapo kwenye kanisa la Utimilifu wa Kristo. Nikasema kumbe Yesu ana uwezo wa kubadilisha na zile laana zikawa baraka. Mchungaji vile Kaberege anavyokuwa anafundisha masomo yake ananijenga na kunijenga na kunijenga. Japokuwa nilivyompokea Yesu nikaanzaga kupata furaha sasa na mimi. Nikasema kumbe angalau sasa naona naanza kucheka. Furaha naanza kujengeka kabisa, kuwa na furaha, naanza kuachilia watu, naachilia watu taratibu, naachilia watu taratibu, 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 umeona? Nikimfuata mchungaji Kaberege yule namuelezea story yangu, kila ninavyoeleza mapito niliyopitia najikuta mzigo unashuka. Kila nikielezea kitu mzigo unashuka.